Lake anasema kwa nini Waislamu tumeambiwa maimamu saa zote wanasema istau wa'tadilu wataqarabu watarasu yarhamni wa yarhamkullah. Haya maneno pengine wengine hawafahamu, wana nyimbo tu ni wimbo wa taifa. Istau manake lingani, watarasu yani mupangane kwenye safu sawa sawa, wa'tadilu na mulingane, yani hakuna huyu atamtangulia huyu, mufanye uadilifu kisawa sawa. Sasa lakini kwa nini utaona hawa wako mbele, huyu kidogo? Kwa nini itokee namna hii? Na ikiwa sisi wa mijini twakosea namna hii, je, wa nje wa vijijini wakosea vipi? Hili ni suala la kwanza. Suala la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisema akmili safa al-awwala fal awwal, manake usianze swafu kabla haijakamilika swafu ya mbele yako. Kwa nini mtu amekuja tu tayari ataanza kule, huku swafu bado, huku na huku kuna gap, kuna mwanya? Kwa nini tufanye namna hiyo? Na yeye Mtume ametuambia swallu kama raaitumuni usalli. Nitajibu namna hii, sisi twaswali kwa mazoea. Sisi wengi tunaoswali nyinyi kama mhusoma someni, kama msomi tokeni. Na nyinyi walimu mloko yu hao wasomesheni adabu kabla kuwasomesha Qurani. Sisi huswali kwa mazoea, hatuswali kuwa tumeisoma swala. Maana Mtume swalla sallam kusema swallu kama raaitumuni, yani hebu isomeni swala yangu ni vipi. Sasa sisi hatukumuona, tutawezaje kuswali kama alivyoswali yeye? Ibidi tumsome, ndio sio? Itabidi tumsome. Tukimsoma tutaswali swala yetu itakuwa haina matatizo, lakini sisi hatumsomi. Kila mmoja huja akaigiza, kila mmoja huigiza tu swala. Lau kamuuliza kwa nini unaswali namna hiyo, hajui kwa nini aswali namna hiyo. Si ndio kuswali wavo? Si hivyo tutakiwavo. Manake mimi nishawahi kuonesha, na inshallah mara hii nimeazimia katika darasa ya Ramadhani tutazengea jukwaa dogo tu la kiasi cha kupanda watu wawili tu, tuliweke katikati hapa tuoneshe swafu yatakiwa vipi. Inshallah Mungu aniafikie na azma hiyo. Tuliweke katikati hapa saizi kama hii tu, ili watu kila mmoja aweze kuona saizi kama hii. Si saizi kama hii watu wataona, maanake watu walioko msikitini wote lije hapa katikati. Tena niulizia kwa fundi hapa, sikia Hashim, taka jukwaa la kiasi watu watatu tu basi, wakisimama wataweza kurukuu, wataweza kusujudu. Tuoneshe kwa nini itokee tofauti wakianza watu kuswali, wakiinuka lazima huyu uko mbele, lazima huyu uko nyuma. Kitu gani kiwafanyao wawe namna hiyo? Na ni kitu gani kitawafanya watu wasiwe namna hiyo? Sijui mmenifahamu hapa. Ni kitu gani kinawafanya tukianza tumeanza tumesimama vizuri, kwa nini tukiinuka huyu mmoja uko mbele, huyu mmoja? Kipi kitufanyacho? Kwani tuko kwenda mbio? Wajua watu wakaenda mbio, ukiwaambia stop, stop mahala fulani haiwezekani, si mashini ile. Ima ata stop hapo hapo kidogo, au ata stop mbele, au ata stop nyuma. Lakini sisi tumesimama kwenye swala, tumekwenda tu tukarukuu tukainuka. Kwa nini tukiinuka hatuko pale pale? Bal naweza kutoa challenge hata kusimama swafu watu wawili watatu. We mwenyewe lao tukakuwekea choki Miguu yako pale uliposimama, ukiinuka utajikuta huko pale pale. Kwa nini? Na ni wewe wewe. Nani alikuja akakupush au nani alikuja akaku pull? Alokusukuma nani au alokuvuta nani? Manake yawezekana mimi nawapa guarantee, naweza nikasimama nikaanza swala nikasujudu nikainuka, hakuna mguu kwenda mbele, pale pale niloweka mwanzo ni pale pale. Kwa nini wengine wasiweze? Kwa sababu twaswali ni mazoea, hatuswali tumeisoma ile swala. Suala la pili, kwa nini watu hatukamilishi swafu? Hatujui umuhimu wa akmili safal awwala. Na niwaambie, kwenye mlango wa swala ukisoma swalatul jamaa, swala ya jamaa imewekwa kwamba yoyote atakayekuswali swala ya jamaa atapata 27 daraja. Ana daraja 27 zaanza hapo. Hakuambiwa ni 27 exactly. Zaanza 27, lakini mpaka ngapi haijulikani. Lakini waweza kuwa wewe uko kwenye jamaa na usipate fadhila za jamaa. Kuna kupata jamaa, kuna na kupata fadhlu aljamaa. Kuna kuambiwa wewe hii swala umeswali kwa jamaa, lakini bila thawabu ya jamaa. Kwa mfano, yoyote atakaye kumfuata imamu atapata jamaa kama jamaa, lakini thawabu za jamaa zina sharti zake. Mfano, mimi niko kiblani hapa, ni mimi na wewe tu, yatakiwa baina mimi na wewe kusizidi dhiraa 3.5. Baina ya imamu na maamuma, baina ya swafu na swafu kusizidi dhiraa 3 kwa dhiraa zako. Ukiwa ni mrefu utapima dhiraa wewe zako, ukiwa ni mfupi, kwa sababu kifupi kina dhiraa fupi, mrefu ana dhiraa ndefu. Na uona ni space iliyowekwa hii ni dhiraa 3.5. Fa in lam tusaddiquni fajaribuni, ukiamini ukimaliza pima. Mwanadamu yoyote kwa katika swala ni dhiraa 3.5. Dhiraa moja ni kuanzia chini mguuni mpaka kwenye goti. Dhiraa ya pili ni kuanzia kwenye goti mpaka kwenye nini? Kiuno. Dhiraa tatu kutoka kwenye kiuno mpaka kwenye nini? Shoulder. Sababu wewe husujudu ukalala, au ukisujudu utakuwa umefanya nini? Umejikunda. Ukirukuu hunyoki mzima au wanyoka nusu. Sasa dhiraa 3.5 za kutosha. Ukiwa zaidi ya dhiraa 3.5 wafaa kunifuata, lakini hupati thawabu za jamaa. Mimi nimeko kiblani hapa, wewe uko kwenye kamera pale, space yote hii ni sawa. Wewe uko mlangoni kule, sawa. Swala kama swala kuswihi imeswihi, lakini huna thawabu, kwa sababu haitakiwi tuwe na gap ndefu. Sasa wewe ukija swafu haijakamilika, leo ukaanza swafu yako, swala kama swala sawa, lakini umepata, yani ile siku imeingia lakini bila mshahara. Na kuna makosa mengi twayakosea, yatukosesha zile thawabu, yatukosesha zile thawabu za kuwa wewe ulikuwa upate thawabu zaidi ya kuwa umeswali jamaa. Kusihi, kuna vitu viwili tofauti, kusihi kumfuata imamu na kupata thawabu ya kumfuata imamu. Hivi vitu viwili tofauti. Yaweza kuwa wewe umefaa kunifuata lakini hukupata thawabu za kunifuata. Moja ni hiyo, al-infiradu fi safi, kukalia mbali katika swafu, yani kukaa peke yako. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuona mtu, watu wamefunga swala kama hawa wenye viti, hawa wenye viti hawa ndio wamezua madhhabi mapia. Nini yeye uko kwenye kiti, watu wako huku kule, hakuna watu, yeye uko kule uswali. Tukwambia wewe swali, lakini huna thawabu za jamaa. Vuta kiti kipeleke kwenye watu. Nyinyi mswalio kwenye viti, lazima kile kiti kiwe kwenye swafu, kisiwe ukiswali peke yako.
Itakuwa ni ile hadithi ya Mtume swalla sallam, alimuona mtu akiswali peke yake akamwambia, innama yaakulu dhibu min alghanamil alqasiya, mbwa mwitu humla ule kondoo alojitenga. Mbwa mwitu haingii katikati akatagua kondoo, ule ajipenda kujiweka kivyake vyake, ule ndo mbwa mwitu waonaye tu. Akawambia alaikum bil jamaa, ngia kati, ngia, hakuna kukaa peke yako peke yako, usiswali peke yako. Sasa na wewe mwenyekiti usijiweke kule, vuta kiti paka kwenye watu. Wewe wenye viti kule, hakuna mwenyekiti kule. Hata hapa weza kuleta kiti. Kiti weka safu ya kwanza, kiti weka, si ndio Mungu amejalia miguu yako? Mimi nitasimama kwa miguu kwamba naweza kusimama kwa miguu. We huwezi kusimama, miguu yako ni nini? Hukumu yako ni kiti. Lakini mimi ushangaa wenye ziti hawapendi kuwa safu ya kwanza. Mzee mashallah humkosi safu ya kwanza. Swala zote akija kuswali hapa utamkuta pale na kiti chake. Ndio itakiwavyo. Wala na tusifahamu kwamba kiti lazima kiwe upande hunu. Hata upande hunu. Ni wao tu wenyewe wapenda huku akiingia, lakini hata huku na kuenee ziti. Si tumeshajaliwa misikiti ya ziti siku hizi? Lakini nitaka niwafahamishe wanaoswali kwenye viti, ukiswali ukiweka kiti mahala pako kivyako, swala imeswihi, lakini zile 27 na daraja huzipati, imekula kwako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Adhan.